Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi maarufu Sonko amejitetea katika kesi ya sakata ya ardhi ya shilingi milioni 20, akielezea mahakama kwamba mashtaka dhidi yake ya mwaka 2015 yalitokana na msimamo wake wa kupinga ufisadi na unyakuzi wa ardhi.
Akifika mbele ya hakimu katika kesi hiyo Charles Ondieki kutoa ushahidi wake, Sonko alidai kwamba watu fulani wenye ushawishi mkubwa walilenga kumchafulia sifa kwa kula njama na wanyakuzi ili kutoa madai ya uongo kuhusiana na masuala ya ardhi.
Kesi hiyo inahusu ardhi iliyopo mtaa wa Kilimani. Sonko alimulikwa mwaka uliopita kufuatia uamuzi wa mahakama kuu uliobatilisha kuachiliwa kwake hapo awali, huku mahakama ikiamua kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma alikuwa ameanzisha kesi yenye msingi.
Kesi hiyo itaendelea kuanzia tarehe 22 mwezi Juni kwa kipindi cha siku 7 ambapo Sonko anatarajiwa kuendelea kutoa ushahidi wake.
Corrupt county officials in the lands department, Your Honor, normally come up with fictitious rates claim without the knowledge of the landlords, Your Honor, go to mislead the magistrate's court, then they issued investing orders, Your Honor. Then through that, the properties belonging to innocent landowners, innocent investors in this great county, Your Honor, are auctioned.